Tunayo mifano dhahiri kutoka kwa wachezaji ambao wanatoka taifa la Ghana, wamekuwa na sintofahamu nyingi sana. Yaani ni wachezaji ambao ni watukutu sana, si tu Tanzania bali hata huko barani Ulaya pamoja na Afrika, kwa wale wachezaji ambao wana asili ya taifa la Ghana. Kwetu Tanzania tunamkumbuka Bernard Morrison, kile ambacho alikifanya akiwa Young Africans kwa maana utovu wa nidhamu, lakini pia tunamkumbuka baadhi ya wachezaji wengine ambao wanatoka Ghana, hata James Akaminko na kadhalika, wamekuwa na hizo changamoto za utovu wa nidhamu. Lakini kule barani Ulaya mchezaji Mario Super Balotelli tunajua ni raia wa Italy, lakini asili yake ni kutoka Ghana, naye tunaona utukutu ambao anaopitia. Lakini sipo huko, nipo kumzungumza mchezaji Jonathan Sowah wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kile ambacho kinaendelea kumhusu yeye. Amesimamishwa na timu yake ya Simba kutoshiriki nao kwa sababu ya tuhuma nzito ambazo zinamkabili yeye. Lakini isivyo bahati ni kwamba mchezaji huyu amesimamishwa. Sisi wadau wa soka, wachambuzi, hatujapewa taarifa rasmi kwamba nini kimefanyika. Tofauti na klabu ya Singida Black Stars, tumeona kile ambacho kimemtokea Khalid Aucho na golikipa wao namba 1 kusimamishwa, na tukaambiwa kwamba amesimamishwa, tukaambiwa tarehe ambazo amesimamishwa, ingawaje baada ya muda mchache wakarudishwa, wakasamehewa. Sipo huko, turudi kwa Jonathan Sowah. Licha ya kuwa Simba hawajatoa taarifa kwa nini wamemsimamisha na nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili arudi na kadhalika. Basi hapa tupo na dondoo ambazo taarifa zinaeleza kuwa hizo ndizo sababu ya yeye kusimamishwa, na yeye amezitolea ufafanuzi sababu hizo. Nikikusomea hizo sababu utakuja kutuambia kwamba je, kile ambacho kipo kwa hivi sasa Jonathan Sowah anastahili kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Lakini mwisho utadondosha komenti yako kwamba Simba watafute striker mwingine ama waendelee naye huyu Jonathan Sowah, ingawaje pia zipo taarifa kwamba Simba wameanza mazungumzo na striker wa klabu ya ASEC Mimosas kwa maana Suleiman Fofana mwenye umri wa miaka 19, kama lolote linaweza likatokea kumuhusu Jonathan Sowah. Sasa twende kuzungumza kile ambacho kimezungumzwa naye Jonathan Sowah. Tunajua aliingia live katika mtandao wa Instagram, watu wakawa wanamuuliza maswali, nasi tukapata dondoo za kujaribu kumuuliza kile ambacho tumekisikia kwamba je, bwana Jonathan Sowah, kumbe ulifanya hivi ndio maana hivi. Yeye akawa anajibu hapana, ipo hivi, ipo hivi. Sasa twende nikupitishe kwenye kile ambacho kimezungumzwa naye Jonathan Sowah akijitetea kutokana na tuhuma nzito ambazo zinamkabili katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuhuma ya kwanza ilikuwa inahusu kukataa kufanya mazoezi tarehe 17 Februari mwaka 2026 dhidi ya klabu ya Greenland FC. Tunakumbuka Simba alikuwa na mchezo wa CRDB Federation Cup dhidi ya Greenland FC. Wakati huo Jonathan Sowah alikuwa tayari amefungiwa michezo mitano kutoshiriki, na tunajua sheria ni kwamba ukifungiwa inahesabika kwenye NBC Premier League, lakini pia kwenye CRDB Federation Cup. Kwa hiyo Jonathan Sowah alikuwa amefungiwa. Sheria ni kwamba ukiwa umefungiwa na mamlaka ya soka kwa maana TFF na bodi ya ligi, hii haikufanyi wewe usishiriki mazoezi na klabu yako husika, kwa sababu kama ukisema ufuatilie hivyo inaweza ukajikuta unakaa nje karibia miezi miwili. So Jonathan Sowah, taarifa zinaeleza kwamba yeye baada ya kufungiwa aligoma kwenda kufanya mazoezi na timu kujiandaa na huo mchezo, akiamini ya kwamba mimi nimefungiwa, sichezi huo mchezo, kwa nini sasa nakuja kufanya mazoezi? Lakini yeye amejibu hivi, amesema hivi, mbona si sahihi hiko ambacho kinazungumzwa, kwa sababu mimi nilifanya activation session zote, yani zile session zote ambazo nilipangiwa na kocha mazoezi, mimi nilizifanya na nilishiriki kikamilifu, na niliondoka pale baada ya kupewa ruhusa na kocha wa viungo, kwa maana fitness coach, yeye ndiye ambaye aliniruhusu mimi kuondoka. Kwa hiyo nilishiriki vyema yale mazoezi. Sasa hayo ambayo yanazungumzwa kwamba sikushiriki, mimi siyajui, kwa sababu hayo yanatungwa tu. Kwa hiyo yeye akajibu hivyo. Tukahama kwenye hiyo hoja, tukamwamini kile ambacho amekizungumza, ingawaje tunatakiwa tu balance pia, tuwasikilize wao Simba. Hiki ambacho Jonathan Sowah amejitetea ni kweli, lakini sisi tunakubali kile ambacho amekizungumza yeye Jonathan Sowah, kwa sababu yeye ndiye mtuhumiwa mpaka pale ambapo kitakaliwa kikao na kuja na majibu husika nini ambacho kinaendelea kumhusu Jonathan Sowah. Lakini taarifa nyingine ama hoja nyingine ilikuwa ni kutoshiriki mazoezi ya ziada. Tunajua klabu ya Simba wamekuwa na utaratibu wakimaliza game huwa wanafanya zile top up training, kwa maana mazoezi ya ziada wanayafanya baada ya mchezo kumalizika. Sasa yeye Jonathan Sowah baada ya kufungiwa akawa hafanyi zile top up training, kwa maana yale mazoezi ya ziada yafanye. Nitakukumbusha kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars ambao Simba alipata ushindi wa magoli 2-1. Ule mchezo Suleiman Mwalimu alikuwa amefungiwa, lakini ukiangalia vizuri utaona mchezo ulivyomalizika alishuka hadi uwanjani kwa kuja kusalimiana na wenzake, kwa maana kuja kujiandaa kufanya mazoezi ya ziada, kwa maana top up training, kwa maana ni utaratibu upo hivyo. Sasa inasemekana kwamba Jonathan Sowah yeye tarehe 22 Februari mwaka 2026 yeye hakufanya hivyo kama ambavyo timu inamlazimu yeye kufanya hivyo, lakini yeye alijitetea, alisema kwamba sababu ya yeye kushindwa kushiriki kwenye top up training ilikuwa ni changamoto ya usafiri, kwa maana basi ama usafiri ambao anautumia yeye kuja nao sehemu husika ulikuwa na changamoto, hivyo ilifanya yeye achelewe kufika. Lakini si hivyo tu, alijikuta pia amefika pale kwa kuchelewa, lakini hakuwa na vifaa. Hivyo anasema kwamba mazoezi hayo yalifanyika baadaye katika hoteli ya timu pamoja na wachezaji wenzake na kocha wa viungo. Kwa hiyo yale ya pale uwanjani aliyakosa, lakini yale baadaye ambayo yanafanyikaga huko hotelini yeye alishiriki. Kwa hiyo aliyakosa yale kutokana na changamoto ya usafiri, lakini baadaye yale ambayo yalikuwa yanafanyika hotelini yeye alishiriki. Kwa hiyo kile ambacho kinazungumzwa huko mitandaoni kwamba Jonathan Sowah aligoma kushiriki hayo mazoezi, yeye ametujibu hivyo. Lakini hoja ya tatu ilikuwa ni kuchelewa mazoezini. Jonathan Sowah amekuwa na tabia ya kuchelewa mazoezini. Mara kadhaa huwa amekuwa anachelewa mazoezini. Hii pia imewafanya Simba kuongeza kwenye zile sababu za kufanya Jonathan Sowah aweze kufungiwa. Sasa yeye Jonathan Sowah amejibu, amesema kwamba yeye alikiri wazi kwamba alichelewa kama dakika 5 baada ya kulala usingizi bila kukusudia kufuatia kikao cha kuangalia video. Jonathan Sowah anasema kwamba ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa pili, usiku wa kuamkia tarehe 16 ya mwezi wa pili, walitakiwa mapema kufika mazoezini. Ilikuwa ni saa 12:30, lazima wawe wamefika pale Bunju kwa maana mazoezini. Lakini usiku ule mwalimu aliwatumia clip kwa maana wasome video baadhi ya mbinu ambazo Steve Barker anataka kuzitumia katika mifumo yake. Sasa Jonathan Sowah yeye anasema kwamba zile video alizisoma usiku kucha kiasi ya kwamba alikosa usingizi, baadaye akachelewa kulala, akajikuta ameamka akiwa muda umeenda sana, hivyo akajiandaa haraka na kwenda mazoezini, lakini kufika pale akajikuta amechelewa dakika 5 tofauti na mwalimu ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo Jonathan Sowah anasema hiyo ikawa sababu ya yeye kuonekana kwamba amechelewa mazoezini, hivyo ikaunganishwa kwenye makosa ambayo yamemfanya Jonathan Sowah aweze kufungiwa. Kwa hiyo anasema alichelewa kwa dakika 5 tu. Hivyo ndivyo ambavyo anajitetea Jonathan Sowah. Nasi tunaamini kile ambacho amekizungumza, lakini baadaye tutakuja kufanya interview na viongozi wa Simba. Ingawaje kwa sasa hivi wamesema kwamba hawapo tayari kuzungumza lolote kuhusiana na Jonathan Sowah mpaka watakapokaa kikao. Hivyo tumeshindwa kufanya mazungumzo na uongozi kuona hiki ambacho anajitetea Jonathan Sowah kina tija ama kina ukweli ama anajitetea tu. Lakini hoja nyingine ni vikao vya timu. Jonathan Sowah Mara kadhaa amekuwa hashiriki vikao vya timu. Timu imekuwa na vikao ambavyo vikao hivi vinafanyika kwa njia mbili. Kuna vile ambavyo vinafanyika kwenye Zoom meeting, kwa maana kwenye njia ya mtandao, lakini kuna vile ambavyo vinafanyika kwa maana wanakaa kabisa physical, kwa maana wote wapo pale na kikao kinaendeshwa. Sasa Jonathan Sowah kuna baadhi ya vikao inadaiwa kwamba amekuwa akichelewa kwenye vikao vya timu, lakini kuna baadhi ya vikao vingine amekuwa ahudhurii mara kwa mara. Kwa hiyo uongozi wa timu umeona kwamba hili jambo limekuwa ni changamoto, kwa hiyo tumsimamishe kutokana na hiki ambacho kimefanyika kwake. Kwenye hili Jonathan Sowah alisema no comment, hana majibu kwenye hilo. Kwa hiyo sijui kwa nini hakuwa na majibu, huenda ikawa ni kweli katika hilo. Lakini hoja nyingine ni kwamba madai ya kuvunja kanuni za mavazi. Klabu ya Simba chini ya mzabuni kwa maana Jayrutty, yeye mkataba ambao ameingia na Simba kwa wachezaji ni kwamba mchezaji yoyote ikiwa upo ndani ya mkataba wa Simba, ikiwa upo kwenye kwa maana timu, kuna ile mnapewa likizo. Ukiwa likizo unaruhusiwa kufanya vyovyote vile, lakini ikiwa haupo likizo, umeomba tu kutoka kwenda sehemu yoyote, uruhusiwi kuvaa jezi ya timu yoyote isipokuwa jezi ya Simba. Kama hujisikii kuvaa jezi, basi vaa nguo tu ya kawaida. Lakini yeye Jonathan Sowah alivaa jezi ya Benfica ya klabu ya SL Benfica ya nchini Ureno. Jonathan Sowah alionekana akivaa hiyo jezi, kwa hiyo alivunja kanuni ya mavazi, hivyo klabu ya Simba wakaongezea kwamba kwenye yale makosa ambayo amefanywa na Jonathan Sowah kupelekea yeye kufungiwa. Lakini Jonathan Sowah yeye alijitetea kwenye hili, amesema hivi: linaweza kuthibitishwa kupitia mitandao ya kijamii ya klabu, yani kama kweli wana hizo video. Yeye anasema kwamba mimi sikuvaa jezi ya SL Benfica, bali nilivaa jezi rasmi ya klabu ya Simba. Kama kuna ushahidi wa video kutoka kwa klabu basi nionyeshwe, nitakuwa tayari kwenye adhabu hiyo ambayo napewa. Lakini mimi sikuvaa jezi ya Benfica, mimi nilivaa jezi ya klabu rasmi ya Simba Sports Club. Amejitetea hivyo. Lakini hoja nyingine ni madai ya kufanya faulo zisizo za kawaida. Yaani amekuwa anafanya zile faulo ambazo zinaonekana ni za maksudi pekee, labda anafanya hivyo ili yeye kufungiwa kwa maksudi. Uongozi wa Simba unahisi hilo. Yeye Jonathan Sowah tulivyomuuliza katika ile live yake, yeye alijibu hivi. Yeye alisema hivi, alichofanya ni tackling za kawaida za ushindani, si jaribio la kudhuru wapinzani au kutaka kutolewa kwa kadi nyekundu. Kwa maana yeye anasema kwamba ni follow tu za kawaida, reaction ambazo yeye anazifanya. Tunajua kila mchezaji ana react vile ambavyo yeye anajiona ama zile feeling ambazo yeye anazipitia. Unaweza ikawa umefanyiwa faulo na mchezaji wa timu pinzani, unamwangalia mwamuzi, mwamuzi ananyata filimbi, kwa maana anachukulia ni advantage tu ama ni easy, yani ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo utakavyoinuka pale, reaction yako inaweza ikakupelekea wewe kwenda kufanya faulo mbaya. Kwa hiyo yeye anasema kwamba kwake yeye alikuwa anaona ni faulo za kawaida tu, sijui nyinyi mmezitafsiri vipi. Kwa hiyo kile ambacho kinazungumza kwamba anafanya faulo za maksudi, kwake yeye amesema si za maksudi bali ni za kawaida tu. Lakini hoja nyingine ambayo ni hoja ya saba, tetesi za kupokea rushwa. Uongozi wanaamini kwamba kuna namna fulani Jonathan Sowah anapokea rushwa kutoka timu nyingine huko. Kwa hiyo Simba amemsimamisha ili kuchunguza hili kuona lina ukweli kiasi gani, lakini yeye Jonathan Sowah amejitetea, amesema hivi, kakataa vikali sana madai ya kwamba alipokea fedha kutoka Young Africans na nasema kwamba si Yanga tu, hata hao Singida sina mawasiliano nao hivyo kiasi cha kwamba mimi eti nimepokea rushwa. Maombi ya klabu naomba ichunguze kwenye hili na nipo tayari kushiriki kwenye huo uchunguzi, na ikibainika kwamba kweli nilipokea rushwa kutoka Young Africans au Singida Black Stars, nitakuwa tayari kwa hukumu yoyote ambayo klabu itakuwa wameniandalia, lakini mimi sijawahi kupokea rushwa kutoka kwenye hizo timu mbili. Lakini Jonathan Sowah alimaliza kwa kusema kwamba ombi langu la mwisho, nathibitisha tena ya kuwa Nitajitolea na bado najitolea katika klabu yangu pendwa ya Simba Sports. Naomba kusimamishwa kwake ama kusimamishwa kwangu kuondolewe, na kama hicho kikao basi kifanyike haraka ili na mimi niweze kurudi tena kuifanya kazi yangu kwa maana kucheza soka. Kwa hiyo baada ya haya kujibu Jonathan Sowah akasema ya kwamba anaomba arudi tena kushiriki soka kwa sababu kile ambacho kinazungumzwa kumuhusu yeye hakina ukweli. Kwa hiyo kama uongozi basi iko kikao kifanyike haraka ili maamuzi afanyike haraka na yeye arudi kucheza soka. Kwa hiyo hizo hoja ambazo zilikuwa mnazisikia huko mitandaoni tulijaribu kuzungumza naye na yeye amejibu hivyo. Sasa wewe unaona nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini, unadhani kile ambacho amekijibu kinatija ama ni utoto, ama Simba kile ambacho anakifanya kuna kitu zaidi ambacho kipo nyuma wao wanakijua. Kwenye hili na kuachia wewe dondosha komenti hapo chini, lakini mimi nimekujuza kile ambacho yeye amekizungumza Jonathan Sowah. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, asante kwa muda wote ambao ulikuwa nasi, lakini unao nafasi ya kutangaza nasi biashara yako, tu check DM ili kila kitu kiwe mukide mukide. Lakini nyuma ya kamera yupo Nalinga Mfaume. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.